Mhanga wa teleza na ni mmoja kati ya zaidi ya 100 walioumizwa na teleza mkoani Kigoma. Teleza ni kikundi cha wanaume kilichozuka mkoani kwetu Kigoma kwa niaba ya kuwabaka tu wanawake na kuwajeruhi wanawake. Hawajali kwamba uko mbele ya mtoto wako, uko mbele ya mdogo wako, uko mbele ya binti yako, wewe hata awe ni mtoto wa kiume, ni yule mtoto ambaye anaweza kalala chumba kimoja na mama yake, hata kama wametengana vitanda, basi wanaweza wakashuhudia ukiwa unabakwa au kupigwa mapanga. Swala hili mkoani kwetu lina miaka mingi. Mimi nimejeruhiwa mwaka 2016 na miaka miwili au mitatu kabla swala hili lilikuwepo, bado linaendelea, na hata lilipofika kwangu nilikuwa ni mwezi wa tatu, na nilikuwa najua kabisa kwamba huyu ni teleza, kwa sababu ameshakuja na kisu na ameshakuja na panga na nia yake ni kunibaka, ni teleza. Kwa sababu kitu cha kwanza cha kujua kama huyu ni teleza ni kwamba anakuja kama alivyozaliwa, namaanisha kwamba anakuja uchi, hajavaa nguo ya aina yoyote, na anakuja na kisu na panga, na mbaya zaidi anakuja amejipaka, anaweza kaja amevaa maski usoni au amejipaka oili mwili mzima ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo kidhibiti unakuja ukipata baadaye pale utakapokuja utakuta kama ni mafuta aliyojipaka au ni kinyesi kajipaka au ni oili chafu kajipaka, vyote unajipaka. Maana yake kwamba anapokuwa anajipaka kinyesi kile cheusi, maana yake ni kwamba wewe ukimsikia ananuka, basi wewe umkwepe, amwache akimbie. Alafu ndio nia ya kupaka kinyesi. Wakati huo anapokuwa anajipaka oili nyeusi ni kwamba yale ni mafuta anateleza. Na pia anajipaka mpaka usoni, inakuwa kama ni maski katika mwili wake na uso wake, asijulikane rangi ya mwili wake wala rangi ya uso wake. Na pia anapokuwa anakimbia, ukijaribu kumshika anateleza. Sio wewe ambaye umejeruhiwa utakayejaribu kumshika. Kama kitokea ni mtu mmoja au watu wawili ndio wanajaribu kumshika, basi atateleza na atakimbia, kwa sababu nia yake anakuwa ni kukimbia, na anajua kwamba akikamatwa hapa wananchi watamshambulia. Kwa hiyo ajitahidi kukimbia, na kila unapojaribu kumshika anateleza kwa sababu yuko uchi. Nyumbani mimi ilivyonitokea nyumbani kwangu ilikuwa ni mwaka 2016 nikiwa nimelala ndani kwangu, nishuka mtu ananigusa begani nikiwa nimelala, nikashtuka. Nilivyoshtuka nikasikia sauti ya mwanaume inaniambia kaa kimya, tulia. Akajaribu kuingia ndani ya neti mle mimi nilikuwa niko ndani ya neti. Yule mwanaume alivyoniambia nitulie, nikamwambia ishia hapo hapo. Akaona mimi nitakuwa mbishi, akaamua kuvuta panga, akaniambia kwamba tulia, nina panga na kisu. Nikaona nikasikia anavivuta vikawa vinalia pale chini alipokuwa ameviweka, akaviinua. Akajaribu tena kuingia na panga huku akiwa ananimulika usoni, na mimi tena nikamwambia ishia hapo hapo, hauwezi kufanikiwa unachotaka kukifanya. Kwa hiyo teleza yule aliamua tu kurudi nyuma, akaona kwamba huyu ni mbishi, akachukua panga lake akaliunganisha kama mfano wa mtu ambaye anataka kukata nyama buchani, akaanza kunishambulia. Na mimi hapo ndipo nilipoanza kupiga kelele, teleza teleza. Watu zangu walivyoshtuka wakanisaidia kuanza kupiga kelele. Wakati huo teleza ananishambulia kadri ya uwezo wake, akiwa anaelekeza panga lake kichwani kwangu, na mimi nikaweka mikono juu ya kichwa changu, akawa anapiga kichwani kwangu. Kwa hiyo teleza alinivunja mkono mmoja na mkono mwingine akauteua, na mkono wangu mmoja mpaka leo haufanyi kazi kwa sababu teleza alinikata. Na swala hili limekuwa lina miaka mingi. Hospitalini nilienda kwa ajili ya kutibiwa, ninatoa pesa kama ambavyo anatibiwa mgonjwa yoyote, na hali ya kuwa hapo ukienda hospitalini au kama ikitokea mwizi kapigwa na wananchi, chini ya ulinzi wa polisi unakwenda na anatibiwa mwizi bure. Lakini sisi wanawake wa Kigoma tunajeruhiwa, tunapigwa mapanga, unaenda hauendi na eskoti ya polisi mpaka hospitalini, na wala hawatoi hata shilingi 10, husimamiwi na wala hata haufatwi kwamba eti huyu mtu labda eneo lake la tukio kwamba kuna kitu kwamba tunaenda kuchunguza kwamba huyu mtu alijeruhiwa, waone kwamba angalau wanapata kitu cha kuanzia ili kuweza kumtafuta huyo mtu. Kwangu hawakuja, na hapo ndipo nilipogundua udhaifu ambao ni wa askari ambao unakuwa unatokea kwetu.
Inazimika. Tuma, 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 inazima.
Na sisi wanawake wa Kigoma tumeumia sana, tumedhalilika sana, watu wengi wamebakwa mbele ya watoto zao, na wanawake wengi wameachika. Mpaka leo hii tunazidi kuteseka.